Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Ni matumaini yangu umekuwa poa sana, lakini pia wiki yako imeenda vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba mimi na wewe leo tena tunaweza kukutana hapa. Kama kawaida, baada ya mikiki mikiki na mitikasi ya siku nzima, mimi na wewe jioni mida kama hii tunakutana tena hapa kupoa, kumaliza siku vizuri, tukiburudishana, tukifundishana kwa story kali. Na leo naletea kisa kipya ama niseme simulizi mpya ambayo inakwenda kwa jina la Kisasi cha Usaliti. Lakini kabla tufike mbali, nikukumbushe kwamba ikiwa bado hauja subscribe channel yetu, basi fanya hivyo kwa kugonga kengele hapo, ili kwamba uwe unapata streams za simulizi zetu kila tunapokuwa tunaposti, usiwe unapitwa. Lakini pia usiache kumwalika jirani, usiache kumshtua rafiki yako, ili kwamba uondo ambao wewe unaupata basi na yeye awe anaupata vile vile. Nikukumbushe kwamba simulizi hii ya Kisasi cha Usaliti imeandikwa lakini pia inasomwa nami mwandishi na msimuliaji wako yule yule wa siku zote, Shani Abedi, ambaye utanipata kwa namba za 07 44 69 35 25. Namba hiyo hapo utanipata WhatsApp, lakini pia utanipata normal calls, lakini pia na normal text. Aidha usiache kutoa comments na maanisha maoni, na kama una dukuduku pia chini kabisa utaweka maoni yako hapo. Bila kukupotezea wakati, tuanze simulizi yetu ya Kisasi cha Usaliti sehemu ya kwanza. Na simulizi yetu hii ni ya mapenzi, ina mambo ya kikubwa ndani yake. Kwa hiyo kama umeweka sauti kubwa na uko na watoto, basi nikushauri kwamba aidha wewe usogee pembeni ama punguze sauti, ama watoto ndio wakuache wasogee pembeni. Sehemu ya kwanza inaanza na kijana ambaye anaitwa Derrick. Yeye ndiye ambaye anaanza kutusimulia kisa hiki, yani kisa chetu kinaanza na yeye. Kaka Derrick anasema kwamba wiki ya 4 inakatika tangu nimguse mke wangu. Kila siku naishia kumwangalia tu na kuteseka kitandani mpaka usingizi unaponipitia. Sio kosa lake, kwani kazi yake ni ya kuchosha sana na inamruhusu kulala masaa machache mno. Mimi nafanya kazi kwenye supermarket huko mjini, ambayo huwa tunafunga saa 4 usiku kisha narudi nyumbani. Mke wangu akiwahi sana kurudi ni saa 6 kasoro, kisha saa 10 alfajiri anaamka tena kujiandaa aende kazini. Ninammisi sana kiasi kwamba nashindwa kumtoa akilini, na sasa nimeanza kujihisi mpweke. Mmoja wa wafanyakazi wenzangu ameanza kuwa na mazoea tena na mimi. Alishakuwaga na mazoea kipindi cha nyuma, alikuwa akinitaka kimapenzi zamani, lakini nilimkataza na nilimmzuia mpaka kunisemesha, nikimsisitiza kwa herufi kubwa kwamba nimeoa na anaheshimu ndoa yangu. Sasa huyu mfanyakazi mwenzangu alipita mbele yangu leo, na ghafla akili yangu ikaamsha matamanio ndani yangu. Nilijisikia hatia kwa kuhisi kuwa nakosea, maana ni sawa tu na kumsaliti mke wangu kimawazo. Nilitoka nje na kuamua kumpigia Sura mke wangu ili nihamishe mawazo. Alipokea simu. Derrick, nikwambie mara ngapi kwamba usinipigie simu nikiwa kazini? Au unataka nifukuzwe kazi mume wangu? Alifoka kwa sauti ya chini baada tu ya kupokea. No, no mke wangu, nimekumisi tu mwenzio. Najua, lakini bado sio sababu ya wewe kunipigia simu mida hii, na hali halisi unaijua. Sheria za hapa kazini haziruhusu hii kitu eti. Ilikuwa ni wazi kwamba mke wangu hakufurahishwa hata kidogo na simu yangu. Basi nisamee mke wangu, nimekosea, nisamee. Nilitamani tu hata nikusikie nijue kama uko sawa, malkia wa ngome yangu. Haya, ushanisikia Derrick, kata simu. Oh, bosi anakuja, nakata mwenyewe na kuitwa nirudi kwenye kitengo changu kazini. Alikuja yule dada, yule mfanyakazi mwenzangu akaniuliza, What's wrong Derrick? Nini shida? Huwa namjibu shortcut, lakini leo nilihisi kabisa natamani kujaliwa na mimi, japo kidogo, hata kwa kuulizwa hali yangu. Ah, hamna kitu Brenda. Nahisi tu maumivu ya kichwa kidogo. Ndio maana nilitoka kupunga hewa, si unajua?
Oh, pole dia. Utumie dawa za maumivu au nikupe maji ya kunywa? Asante kwa kujali. Nitatumia tu maji. Hiki kichwa wala hakihitaji dawa. Okay, wacha nikuchukulie. Nilitaka kumzuia. Kuona kwamba nataka kumzuia, kanigeukia. Usijali, nitalipia mimi Derek. Nataka tu uwe okay. That's all I need. Nilimruhusu kuja kukaa na mimi muda ambao wateja sio wengi kwa sababu kujuana zaidi. Aliagiza chakula sahani mbili ili tule pamoja. Usijali Derek, hata hiki chakula pia nishakilipia. Usijisikie less manly kwa sababu kesho ni zamu yako kununua msosi. Alichangamka sana kupata muda wangu. Nilicheka. Nikamwambia sawa. Muda wa kazi ulipoisha tulifunga na kuondoka. Tulisimama pamoja kituoni kungoja usafiri. Gari ya kitaani kwake ndio ilitangulia kufika, ya kwangu ilikuwa bado. Na mimi nilifika nyumbani nikapiga maji na kupoa sebuleni kwanza. Ni mara chache sana kupikwa chakula hapa nyumbani kwa sababu mke wangu mara nyingi hayupo, anakuwa kazini. Nilitakiwa kuagiza cha kwangu na cha kwake, lakini sasa sikujua niagize nini kwa ajili yake. Likanijia wazo la kuingia jikoni leo nimpikie mke wangu mpenzi msosi wa kunoga mpaka kisogoni. Nilimaliza na sasa nikaingia chumbani kubadilisha mashuka, nitandike yenye maua special. Tuwe na usiku mzuri sana. Nilipomaliza nikaingia kabatini na kumchagulia night dress ambayo napenda sana kumuona ameivaa. Nitamani kumuona amevaa usiku wa leo hiyo night dress. Nilirudi sebuleni kungoja arudi ili nimfungulie mlango. Niliwasha simu kila saa kutazama muda, naona kama anachelewa kurudi, mbona arudi? Saa 7 kasoro usiku mke wangu mzuri alifika nyumbani. Alishushwa na gari ya ofisini na kuingia ndani baada ya mimi kumvua koti na kumpokea pochi. Mbona vinanukia hivyo? Mume umeingia jikoni leo eh? Alijitahidi kuchangamka japo alikuwa mchovu, ilikuwa ni wazi anachoka sana. Kwa ajili yako mke wangu. Nilimuonea huruma sana. Oh wow. Alivua viatu haraka na kuwahi jikoni kucheki nimeandaa nini. Alikutana na chakula akipendacho. Nilisimama tu nikitabasamu na kufarijika kuona vile mke wangu anabarikiwa na mapishi yangu. Alirudi kunikumbatia. Vaa ukishaoga alafu uje kula. Oh, naomba kula kwanza, please my love. Alinidekea. No, no, sikia sura. Kaoge kwanza mtoto mzuri sawa? I promise ukirudi utakuta chakula kipo mezani tayari na nitakulisha mwanzo mwisho. Okay, sawa. But thank you Mr. Husband. I really appreciate it. Alikuwa mwenye shauku sana na chakula. Nikamwambia kwamba hata usijali. Don't mention Mrs. Mimi. Haya yote ni kwa ajili yako. Hali ile ya kummisi mke wangu kwa nguvu ilinifanya nihisi kumpenda sana leo. Ilikuwa ni kama penzi letu limeanza jana. Upendo wangu kwake haujawahi kushuka. Sura wangu alirudi akiwa ndani ya ile nguo ya usiku niliyokuwa nimemchagulia. Alivutia na kutamanisha sana. Macho yalinitoka zaidi wakati anakuja kwa madaa. Mke wangu alijua kunata. Nilijikaza na kwenda naye mezani. Nilifahamu kuwa amechoka sana na anahisi njaa, kwani mara nyingi anaokotaga tu bites kazini kutokana na kutingwa, kwa hiyo anakosa muda wa kula chakula chenye nguvu. Kweli kazi yake inamlipa mshahara mkubwa, lakini inamtesa sana. Nilianza kumlisha kama nilivyomwahidi mpaka tukamaliza, nikatoa vyombo na kusafisha meza. Nilivisuuza kabisa jikoni baada ya kurudisha vyakula vilivyobaki kwenye jokofu. Vilikuwa vingi kidogo kwa sababu mahotpot na sufuria ndio aliongeza wingi wa vile vyombo vichafu. Sikumkuta sebleni nilipomaliza shughuli zangu jikoni. Alitangulia kulala. Basi na mimi nikaelekea chumbani. Nilikuta kashasinzia maskini ya Mungu. Niliketi kitandani na kujaribu kumwamsha ili twende bafuni kuswaki. Aligeuka pembeni akilalamika kuchoka. Nikaamua kupanda kitandani. Nilianza kumpapasa kuanzia miguuni, lakini akawa akirusha mateke kuashiria kwamba hataki, amechoka. Nikahama na kuanza kumpapasa kifuani na kutaka kumbusu mdomoni. Hivi unajua ni saa ngapi sasa hivi? Ni saa 8 kasoro Derek, saa 8 kasoro. Saa 10 tu hapo unatakiwa kuamka. Alikuwa mwenye makasiriko mno. Najua Sura, Lakini mumeo nimekumisi mke wangu. Nashindwa kujizuia malkia wangu. Please Sura, sitatumia muda mwingi mpenzi wangu, I promise. Kusema ukweli hali yangu ilikuwa mbaya sana. Mjomba alisimama kiasi cha mishipa kuanza kuniuma. Mimi siwezi. Nimechoka sana leo na nina usingizi mpaka kwenye kope. Kesho bana, leo tupumzike. Alivuta blanket na kurudi kulala. Kusema ukweli sikuridhika. Yaani maneno yake hayakutosha kunituliza. Nikaanza na kumpapasa. Sasa aliamka akiwa amenuna kweli kweli. Yaani kule kukasirika kwa mwanzo kukaongezeka maradufu. Yaani Derrick unanikera sana. Ukifanya hivyo unavyofanya Derrick hapo ni nini? Nimechoka nimesema. Sura, nini? Kwani leo una nini? Mbona siku nyingine huwa unaniacha nikikuzuia mara moja tu unaniacha? Unataka niugue kichwa kwa kukosa muda wa kulala sababu yako? Ama unataka nisinzie kazini nifukuze kazi? Please Derrick, usifanye tukakwaruzana hapa saa hii. Muda umeshaenda sana. Lala. Mpaka lini mke wangu? Si nimesema kesho au? Derrick, niondoke ama unalala? Chagua mmoja. Hivi Sura uko serious kabisa umenuna kisa naomba haki yangu ya ndoa? Kwani lazima? Kwa hiyo nijitese na kujilazimisha eti kisa ni haki yako ya ndoa? Wewe unaumwa? Kwani utakufa? Hivi ningekuwa mgonjwa naumwa bado ungenilazimisha, ungesema ni haki yako? Okay. It's okay. Basi mke wangu, nisamee mimi sawa? Pole na kazi malkia wangu. Haya tulale. Do not touch wote ambao tumezozana, tungekuwa tushamaliza mke wangu. Derrick, sitaki. Nimeshasema sitaki. Okay, nimekuelewa ma. Tulale. Moyo uliniuma sana ila sikuwa na namna. Nilinyongea nafsini na mjomba naye akalala akanywea kabisa. Kama kawaida aliwahi kuamka na kujiandaa kisha akaniaga na kuondoka anaenda kazini. Nilikosa usingizi na kujikuta nawaza tu kuhusu nifanye nini. Itanibidi nianze mazoezi ya asubuhi ili yanisaidie kuniweka sawa na nipunguze usumbufu kwa watu wanaochoka. Nilijiandaa na kwenda zangu kazini. Nilijiweka busy huku bado kilichotokea usiku kikinizunguka akilini. I shall leave Sura alone. Nimwache tu, nimpumzishe. Nilijisemea mwenyewe. Mida ya saa 4 kasoro asubuhi, nikiwa kazini, Brenda alikuja akiwa na kikapu mkononi. Nilimkaribisha. Hi Derrick, uko poa? Yep, sijui wewe. Niko poa. Well, leo nimetengeneza chai nyumbani. Una muda tunywe pamoja? Ah, nimebanwa kidogo. Naomba tu niwekee hapo, nitakunywa muda si mrefu. Okay, ila usisahau kununua lunch basi. Unajua leo zamu yako eh? Usiwaze, nakumbuka. Siku ilikuwa ndefu sana kwani wateja walikuwa wengi tena wa kigeni kutoka nchi mbalimbali. Nilipoulizia nini kinatokea, mbona wameflood, nilielekezwa kwamba wamefikia kwenye mahoteli ya jirani. Wamekuja kuhudhuria mashindano ya riadha yatakayoanza hivi karibuni. Nilichoka sana, hata hiyo lunch haikununuliwa kwa sababu hatukuwa na muda wa kula, yani tulitingwa kinoma. Brenda, I'm sorry sijatimiza ahadi yangu. I say kama unavyoona, ila kama hutojali niruhusu nikununulie dinner then kila mtu atembee home. Anauguliwa na mwanae, kwa hiyo maybe next time. Okay, basi wakati mwingine. Yeah, tunaweza tukapata chai pamoja kesho kama tukipata nafasi. Ah, okay, imekaa vizuri. Basi poa, mpe pole anti yako na mtoto. Usiwaze zimefika. Kuwa mwangalifu na ufike salama nyumbani. Thank you. You too, Brenda. Nilipitia kwenye kibanda cha chipsi nikachukua ndizi choma na mishikaki. Nilipofika nikala, nikaoga na kupanda kitandani baada ya kumtumia mke wangu ujumbe mfupi nikimwambia usisahau ufunguo wako kazini. Nimekuwekea ndizi lakini pia chakula cha jana kipo kwenye friji kama ukihitaji. Nilimaanisha kwamba nitakuwa nimelala muda ambapo atakuwa amerudi, na kwa sababu nilikuwa nimechoka sana, kwa hiyo sikupenda kusumbuliwa wala kuamshwa. Kweli nilikuwa hoi, kwani hata aliporudi wala sikumsikia. Aliniamsha alfajiri ili kuniaga, nikamuitikia usingizini. Alafu nikajiandaa na kwenda zangu kazini. Nilidhani nitakuwa sawa, nidhani Ile hali itaisha. Lakini kumbe ilikuwa inanitafuna kidogo kidogo kwa ndani. Nilianza kuwa na mawazo muda mwingi, nikawa ndani ya kichwa changu yani najiwazia. Niliumia kugundua kwamba mke wangu ameipa ndoa yetu thamani kidogo sana na asilimia kidogo mno ya upendo. Kazi ndio ilichukua nafasi ya kwanza kwenye maisha yake. Hataki tupate muda wa kupumzika na kupanga zaidi maisha yetu kama wanandoa mbali na kazi zetu. Hajui jinsi gani natamani tupate watoto sasa na pia tupige hatua hata ya kujenga tu. Najikuta ni mimi peke yangu ninayehangaika kuifanya hii ndoa isimame. Hakuna kitu ambacho tunakifanya pamoja, yani kila mtu amekuwa kivyake kivyake. Alikuja Brenda ili tupate chai, akanikuta najiwazia tu. Karibu, muda wa chai eh? Aliketi na kutenga meza ili tupate chai, akanikaribisha. Derek, unaweza ongea na mimi, yani just be free, be open and usinielewe vibaya, usinielewe vibaya. Sio kama najaribu kupeleleza mambo yako, no, au eti sijui nataka ukaribu na wewe kwa namna mbaya, no. Najaribu tu kuwa rafiki yako. Derek, I can see you are not okay. Unawaza sana. Nini shida? Hamna kitu Brenda. Na kama kipo basi amini kwamba nakimudu, ndio maana sikwambii. Usijali, nitakuwa sawa. Sawa, but najua hauko sawa. Ona, unaweza kuniambia na nitatunza siri yako. Hey, kunywa chai. Tulikunywa chai tukiwa kimya na tulipomaliza aliondoka na vyombo vyake. Nilielekeza akili yangu kazini nikijitahidi nisitingwe sana na yale mawazo. Nilishukuru Mungu ulipofika muda wa kufunga macho mara kwa mara na mwishowe akaamua kunifuata. Look Derek, sijui kinachokukosesha raha ni nini, lakini kama ni kuhusu mkeo, mi nashauri ujaribu kuzungumza naye. I know it's none of my business and I'm so sorry kama na interrupt you na interfere, lakini siamini kama atashindwa kutenga hata dakika 3 tu kukusikiliza mumewe. Hiyo sio kweli. Nisamee kama nakuwa mbea and usiku mwema Derek. Sikumjibu, nikaingia kwenye gari maana ilishafika na watu walikuwa wanaendelea kuingia. Niliegemea siti na kufunga macho huku nikiendelea kuchekesha wazo la Brenda. Halikuwa wazo baya. Ni heri kuongea kuliko kukaa kimya niendelee kuteseka na dukuduku langu. Hello wife. Kama hutojali nitaomba kuzungumza na wewe muda mfupi ukirudi baadaye. Nilimtumia huo ujumbe ambao ulipokelewa lakini haukujibiwa. Na mpaka kufika hapo, mpenzi msikilizaji wangu, mwanafamilia wa Simulizi Arena, tunakuwa tumefika mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya hii simulizi yetu mpya ya kisasi cha kisasi ya I mean, ulianza usaliti alafu kikafuata kisasi kwa huo usaliti. Nani alimsaliti nani? Na huyo aliyesalitiwa alilipiza kisasi gani? Basi kujua majibu ya hayo maswali yote, wewe endelea kuungana na mimi kwenye hivyo vipande vyote vya hii simulizi ambavyo vinafuata huko mbeleni. Usiache kusubscribe ikiwa bado haujafanya hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo itakusaidia kupata streams za simulizi zetu, sio hii tu na nyingine nyingi ambazo zinakuja huko mbeleni. Lakini pia usiache kutoa maoni, usiache kumwalika rafiki yako, usimsimulie tu, mwambie na yeye asikilize, right? Mimi ni kushukuru kwa muda wako, ni kushukuru kwa usikilizaji wako. Usiache kutoa maoni if you have any. Na nikutakia wakati mwema mpaka wakati mwingine tutakutana hapa hapa. Chao.